We mkaka, mimi ndo naondoka kwenye biashara zangu hivyo.
Wewe, hebu nisubiri. Hadija, ulichokota pale ni nini?
Kwani umeona nini?
Na kuuliza kwa herufi kubwa. Ulichokota pale ni nini?
Usinichoshe. Wateja zangu wananisubiri huko.
Ina maana sasa hivi una biashara mbili, si ndio?
Kati ya hizo mbili nataka nikuuzie ipi?
Ehe, bora hata nimekutana na wewe malaya muuza uji.
Malaya umeniwekea tatu au umenitolea jina ukajua mimi malaya?
Wewe hapo kwani nani asokujua kama wewe ilo chupa lako unalotembea nalo kila sehemu geresha tu. Wewe ni malaya. Sasa nisikize nikwambie. Hapa nimekuja kukupa onyo. Kwa Kiingereza tunaita warning, najua hujasoma. Bwanangu, acha mazoea naye. Yaani katika hao wateja wako unaouzia uji pale kuna mme wangu. Tena tunakaribia kufunga ndoa. Sasa endelea kumzoea hivyo hivyo, afu mimi nitakuonyesha.
Wewe mume wewe mweke alama pale. Mtoto mdogo baada ya kusoma umalaya tu, eti mume wangu. Mumeo.
Sasa mimi sina haja ya kubishana na wewe. Kwa sababu najua na nakuweza vizuri sana. Nisikilize, mimi nimekuja kukupa onyo tu. Yaani bwana wangu ukimgusa na ukitaka kujua kama mimi mwanafunzi au mwalimu, endelea kujikanyaga.
Yaani katika wateja wangu wazuri, wewe ni mteja wangu bora sana. Kwa hiyo nataka uniambie leo unataka uji wa chachandu au uji wa kawaida?
Kwanza siku zile umenipa uji haukuniwasha sana. Sasa leo nataka uji ambao ni kinywa nawashwa. Sijui itakuwa shilingi ngapi?
Bei yetu ile ile, 30,000 tu.
30,000? Ah, bei gani hizo na unaleta? Ah, kama kwa bei hizo basi mimi nipe ule wa kawaida.
Ah, jamani, tuna wewe utaniwi. Bei yetu ile ile unayojua wewe.
Hayo ndo mambo sasa. Ndio maana mimi nakupendea hapo hapo. Lakini naomba nikuulize swali. Huu uji wa chachandu unanipaga mimi peke yangu au tunakuwa wengi?
Ai jamani, kila mtu anakula urefu wa kamba yake.
Usiniambie kila mtu anakula urefu wa kamba yake, kumbe tunakula wengi tu uji wa chachandu, kila mmoja anapewa chachandu.
Hadija, kiukweli kabisa mi binafsi sifurahishwi na biashara yako ya uji.
Sasa na biashara yangu
kwa sababu kuna mienendo kabisa ninayoiona unayoenda nayo inatoka nje ya mipaka yako ya biashara. Sasa kiukweli mi sipendi biashara yako.
Umesahau makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe, si ndio? Anyway, nitaacha hiyo biashara ila kwa makubaliano.
Makubaliano gani?
Kwanza, nina mtoto ambaye sijazaa na wewe. Ananitegemea kwa kila kitu. Ada, tusheni na mamangu pia. Kwa wewe utachagua niendelee na biashara yangu au niache.
Ina maana Hadija, unataka kuniambia kwamba hii biashara ya uji ndio inafanya mama yako anakula, mtoto wako anasoma, sui makorokoro kibao, Kwa biashara hii ya uji kweli?
Yeah.
Anyway, sawa. Ipo siku tu nitaujua ukweli. Haina shida.
Oh, halo. Ah, sawa, unataka uji wa kawaida au wa chachandu? Ah, okay, sawa, wa chachandu. Nakuja sasa hivi, ni bei kubwa, siwezi kuiacha. Ah, okay, sawa.
Hivi wewe mbaba, ngoja labda nikuulize kistaarabu kabisa. Hivi wakati unazaliwa mamako hakukupa lishe?
Kwa nini baby, mbona unaongea hivyo?
Ah, hamna cha kwa nini. Wewe kuhangaika na yule mdada muuza uji kila sehemu. Wewe ndo mteja, wewe ndo mnunua uji. Hivi kwani mimi unafikiri nashindwa kukupikia uji? Hivi kama shida ni uji, mimi nina uwezo wa kukupikia sufuria zima lile nikakuletea hapo ukanywa mpaka hamu zako zote zikaisha. Sasa sijui unahangaika naye wa nini? Ah, mimi mnanichosha.
Baby, mimi yule namjua kwa kuuza uji tu, na mimi ni mteja wa uji kama wengine. Sijui nini kinacho kusababisha wewe uhisi vitu vingine tofauti.
Hivi unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Kuvaa nguo za shule unaniona mimi mtoto mdogo? Yaani nikwambie tu ukweli, uko shuleni kwenyewe wananijua. Mwalimu mwenyewe ananiogopa, maana ananiona mimi nimemzidi akili zote. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Mimi naifuatilia hatua kwa hatua. Nikija kujua kuna chochote kinaendelea kati yako na yule mdada muuza uji, utanijua mimi ni nani. Uji, uji, uji. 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 Ah, shoga yangu huyo muuza uji. Ah, jamani ngoja nisogee kwanza hapo tuje tuongee baby. Nisubiri hapa hapa. Ehe, nilikwambia siku ile. Ipo siku utakuja kuyakanyaga. Umeona? Umeshakanyaga kabisa, umeingia kwenye njia zangu. Hivi wewe umekosa sehemu zote hizo za kuuza huo uji wako mpaka uje hapa nyumbani kwa bwana wangu? Wewe mwanamke unanitafuta nini wewe? Mbona unanitafutia lawama? Eh, nachoka wewe.
Kwa kibwana gani hicho? Kibwana kenye hakina hata nyama. Yaani hapa hata mkononi kwangu hakijai. Eti bwana, mimi nikajua namzungumzia bwana wa maana. Ha! Mimi yule nitampeleka wapi?
Huyo huyo bwana mwembamba mnene, mimi ndo nimempenda. Sasa uache mazoea naye.
Asubuhi tusiharibiane mudi. Umesikia? Biashara yangu sijauza hata kombe kimoja. Si umenielewa?
Wewe nini bwana wewe ukifanya uji uji nini? Hujaona njia zote? Wewe bwana tunakujua bwana, na usirudi tena hapa. Nisikilize kwa makini. Yaani mwanzo na mwisho leo. Sitaki kukuona unakunywa uji wa yule mdada. Yaani sitaki kumuona kabisa anakatiza kwenye hichi njia. Yaani la sivyo nitakutoa hiyo roho yako.
Kwani kuna nini baby? Mbona sielewi?
Kuna nini nini ndio utajua. Yaani siku ambayo nitakukutana naye yule mdada ndio utajua kabisa kama kuna nini. Shenzi wewe. Ehe, we mbaba, bora hata nimekukuta. Maana mkeo yuko huko anauza chachandu, mtaa mzima tunamjua. Wewe umekaa tu umerelax, haina shida, utajua mwenyewe. Sasa mimi kilichonileta hapa, mwambie huyo mkeo aachane na bwanangu. Sitaki kabisa. Yaani sitaki kabisa aingilie mapenzi yetu mimi na bwanangu, kwa sababu tunamjua. Mimi mazoea ya mkeo na bwanangu naomba umwambie kabisa ayaache mwisho leo. Ni hiyo tu.
Ah, unajua Mimi wakati nakuona unakuja nikajua labda mwanafunzi amepita kuomba maji ya kunywa. Kwa hiyo nawe una bwana?
Yaani bwana ninaye na ninatamba naye. Nikwambie tu ukweli. Kama mimi unaniona mwanafunzi, mwanafunzi kwako sio kwa wengine. Na mume mimi, na mume wangu ndo anaviziwa na huyo mke wako. Nafikiri umenielewa.
Jamani. Wewe sikia nikwambie, mimi sio mtoto mdogo, ninajielewa na ninajua nini nafanya. Sawa? Sasa nataka uniambie, nimesikia unauza uji wa aina mbili, uji wa chachandu na uji wa kawaida. Sasa nataka kujua uji wa chachandu ni upi na uji wa kawaida ni upi?